Wanafunzi waliofanya vizuri zaidi kwenye masomo ya kemia na biolojia pamoja na walimu wao kwenye mitihani ya kidato cha nne kwa mwaka 2017, lakini vile vile waliofanya vizuri zaidi kwenye mitihani ya kidato cha sita kwa mwaka 2018. Ukweli huu, ndugu mgeni rasmi, unaonekana kwa baadhi ya wanafunzi kuwa bora zaidi katika mitihani yao ya kidato cha nne na kujirudia tena katika mitihani ya kidato cha sita. Tunayo mifano michache. Kwa mfano, mwanafunzi Diana M. Chenya wa shule ya St. Mary's Mazinde Juu, Tanga, alikuwa mwanafunzi bora wa somo la kemia mwaka 2016 katika kidato cha nne na akarudia tena kuwa mwanafunzi bora zaidi wa somo la kemia mwaka 2018 kwa kidato cha sita akitokea shule hiyo hiyo ya St. Mary's Mazinde Juu, Tanga.
Ndugu mwenyekiti na wageni waalikwa, kama ilivyosemwa awali, kubwa ambalo limetukusanya leo hii ni kutambua juhudi kubwa zilizofanywa na wanafunzi wa kidato cha nne wa mwaka 2017 na wanafunzi wa kidato cha sita wa mwaka 2018 katika masomo ya biolojia na kemia. Lakini hatutambui tu kazi nzuri iliyofanywa na vijana hawa, tumekusanyika pia kwa madhumuni ya kutambua walimu wa masomo haya. Juhudi zao hizo zimepelekea walimu na wanafunzi hawa kupata heshima ya kutambulika rasmi kama wanafunzi na walimu waliofanya vizuri zaidi katika masomo yao. Lakini kubwa sana ni kuwataka kwamba baada ya kuwa mmefanya vizuri zaidi, muendelee na moyo huo, muendelee na matamanio hayo, ili ndoto na matarajio yenu kwa siku za baadaye yaweze kutimia. Kama walivyosema wenzangu, huku kuna nafasi tupu zitatokea hivi karibuni. Kwa hiyo hiyo misingi mnayoiweka muwe mnajua kwamba kuna siku na nyinyi mtakuwa mnatoa zawadi kwa watakaokuwa wamefanya vizuri zaidi kwenye masomo ya biolojia na kemia, au sio?
If your body touch your mortgage, you go get belle. Jesus. After the reggae, play the blues, blues, blues. Make you do as I do, I do, I do. Enjoy yourself, baby boo.
Huyu ndo alikuja mwaka jana na amerudi tena. Tumpongeze jamani.
Share the dollar, share the blues, blues, blues. Everybody.
Na katika somo la biolojia kidato cha 4 mwaka 2017 aje Salmin Juma Kumpita Kibaha. Karibu sana bwana. Na hongera sana kwa kufanya vizuri zaidi. Hatari. Ajiandae Lukman Zuberi Kisokora akitokea Azania.
Kwanza katika somo la chemistry kwa wasichana Tanzania
Kwa mwaka upi?
mwaka 2018, kwa mwaka 2018 kidato cha sita.
Kidato? Okay, sawa. Tunaona umefanya vizuri. Nini siri ya mafanikio yako na unawaambia nini wasichana ama wanafunzi wengine?
Samahani mama, wewe lazima uonekane kama watoto wawili hapa.
Siri ya mafanikio yangu ni kwamba ni kujituma na kujielewa kwamba unataka nini na una mwelekeo gani, vision yako katika maisha yako.
Naomba nitafutie sana nafasi ndogo. Au utasimama pale
Na pia napenda kuwashauri wasichana wenzangu kwamba hakuna linaloshindikana, wote wavulana kwa wasichana ni sawa, lakini tu ni kwamba waepukane na system ya society kwamba wasichana hawawezi kusoma somo la sayansi na kufanya vizuri.
kabisa ya mgeni rasmi.
Malengo yangu, nataka kuwa engineer
Wili. Basi naomba wazazi tuchukue nafasi yetu na meza kuu sasa niwaombe mrudi kwenye nafasi yenu na mtaendelea na ratiba nyingine inayofuata.
mhandisi wa umeme. Ninasoma sasa hivi chuo kikuu cha Mlimani, Dar es Salaam. Natarajia baada ya miaka ijayo nitaweza kufungua kampuni yangu ya coordinate umeme katika nchi ya Tanzania.
Labda umeona tatizo ni nini katika system yetu ya umeme?
Tatizo sasa ni vyanzo vya umeme na kwamba kuna uhaba mkubwa wa jinsi ya kugenerate umeme Tanzania. Ndio maana kunakuwa kuna on and off mara nyingi ya power Tanzania.
Bright Waleverian, ni mwalimu wa shule ya
Taarifa hapa kwamba mambo yameshakaa sawa.
Tulia, usisogee. Ehe. Hapo hapo.
Kwa pale ninawaomba kwa utaratibu meza kuu itaendelea hapa nyuma ili buffet iliyoandaliwa upande wa kushoto.
sekondari ya Mzumbe. Siri ambayo imetufanikisha mpaka tukaingiza wanafunzi watatu wote bora katika 10 bora Ni kwanza mwalimu kulipenda somo.
Itakuwa meza kuu pamoja na vijana wetu pamoja na wazazi, lakini kwa utaratibu tutaanza kwanza na meza kuu, alafu baadaye nitakuwa nawakaribisha kadri ya nafasi ambavyo inapatikana.
Mimi kama mimi nalipenda somo, lakini vile vile ni kuweka urafiki kati yako mwalimu na wanafunzi. Yaani ukiwa nao darasani wanajisikia wako nyumbani.
Kwa basi naomba
Unawasaidia, lakini kuwasikiliza vile vile, lakini mazoezi mengi, pamoja na kujituma, pamoja na kujitolea.
niwakaribishe.
Hata wakati wa usiku tunaingia tunafundisha maabara na sehemu nyingine nyingine, mazoezi mengi mengi.
Meza kuu kuna sehemu imeandaliwa, mtakaa pale pale.
Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vimeweza kutusaidia, lakini hata wao wenyewe wanajitambua. Jambo la kwanza namshukuru Mungu Baba kwa ajili ya yote tunafanya, lakini yeye ndiye anatusaidia. Lakini jambo la pili ni kwamba kwanza mimi kama mwalimu nalipenda somo la kemia, lakini vile vile kujenga mazingira ambayo ni ya kirafiki, yani hakuna uadui kati ya mwalimu na mwanafunzi, yani tunashirikiana nao, tunawapa nafasi ya kujieleza, tunawapa mazoezi mengi mengi na kujitolea hata wakati mwingine wakati wa usiku. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinachangia. Lakini kitu kingine ni kwamba wanafunzi wenyewe wanajitambua. Kwa hiyo unapowapa kazi wanafanya na wanakuja wanakufuata, wanaomba msaada wako, unawasaidia, unakuwa uko karibu nao kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo.